Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa li shaykhina wa lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wasikilizaji na wafuatiliaji wa channel zetu mbalimbali, karibuni katika kipindi chetu cha Kuza Maarifa na Ramadhani kitakachokupatia fursa ya kuuliza swali na kujibiwa kwa mwongozo wa Qur'ani na Sunna. Barakallahu fikum. Muulizaji anauliza na kwanza ameanza kutoa salamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna mtu alikuwa na deni la saumu akafariki, mmoja kati ya warithi wake akalichukua jukumu la kumlipia, akachelewesha mpaka ikafika Ramadhani nyingine, akapatwa na maradhi, akafariki kwa maradhi yale baada ya Ramadhani kuisha, lakini maradhi yale palitarajiwa kupona, lakini akafariki na kuacha deni la funga. Hivyo basi pakawa na madeni mawili ya funga, funga ya marehemu na funga ile aliyochukua ahadi ya kuilipa. Swali: je, warithi wa huyu marehemu watatakiwa wayalipe madeni yote mawili na watayalipa vipi?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muulizaji anauliza swali ikiwa kwamba kuna mtu alikuwa na deni afunga, lakini akafika kufa. Baada ya kushakufa ile deni la funga, kuna mmoja katika warithi wake akalichukua, lakini kaingia Ramadhani nyingine akawa kuwahi kulilipa ile deni, na yeye akawa na deni vile vile, akaumwa na mpaka imemaliza Ramadhani hakuweza kulilipa ile deni, akafariki yani. Sasa je, naulizwa kwamba hawa warithi waliokuwepo watalipa madeni yote mawili? Jambo la mwanzo kwanza lieleweke, deni la Allah lina haki ya kulipwa. Deni la Allah lina haki ya kulipwa, na kulipwa kwake maana yake watasimamia wale warithi wake kulilipa deni hilo. Na katika kulipa kwake wako baadhi ya wanachuoni waliokwenda wakasema kwamba atatolewa nusu pishi, yaani atatolewa nusu pishi katika kila siku, kila mmoja katika hao atatolewa nusu pishi. Kwa hiyo kwa siku 30 zitafanywa zile nusu pishi mara 30 kwa mtu mmoja, na nusu pishi nyingine mara 30 kwa mtu mwingine, kisha zitasambazwa kwa watu ambao walikuwa maskini. Lakini wengine wanasema kwamba hapana, bali atalipiwa kabisa zile funga, kwa maana wale warithi wake watasimama watamfungia, kama hadithi ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuwepo katika Sahihi al-Bukhari, kadhalika vile vile katika Sahihi Muslim. Katika Sahihi Bukhari hadithi nambari 1952, katika Sahihi Muslim hadithi nambari 1147, hadithi inayosema hadithi ya Aisha radhiyallahu anha ummul mu'minin, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man mata wa alayhi siyam sama anhu waliyuhu, yule ambaye atakayekufa na juu yake kuna deni la funga, sama anhu waliyuhu, basi atafungiwa na wali wake. Wanachuoni walipokuwa wakielezea hadithi hii wakasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anabainisha anna man mata wa kana alaihi saumun, hakika yule ambaye alikuwa amekufa na akawa kwamba juu yake kuna funga, sawaun kana nadhiri, sawa ikiwa funga nadhiri au kafara au funga kafara, au an ayami min Ramadhan, au kwamba ikawa kwamba kuna deni la masiku katika mwezi wa Ramadhan, wakad tamakkana min alqada'i, na akamakinika katika jambo la kutaka kulipa, walam yaqdi, lakini akawa kulipa, hata mata, mpaka akafa. Fa inna waliyahu, kwa hakika wali wake, wa huwa qaribun lahu, naye ni yule mtu wa karibu kwake yeye, walau kana ghaira warith, hata kama ikiwa sio mrithi, an yasuma anhu, kumfungia yeye, wayaskutu anil mayyit, na patadondoka kwa maiti, dhalika alfardh, fardhi hiyo, alladhi alayhi, ambayo ilikuwa iko juu yake. Wayakunu qada'uhu anhu bimanzilati qada'ihi huwa an nafsihi, na kule kulipua kwake hiyo funga inakuwa katika nafasi ya kulipa kwake mwenyewe hiyo funga. Kwa hiyo Baadhi ya wanachuoni wakenda katika mweko huo, lakini wengine wakasema hii hadithi inazungumzia kuhusiana na funga nadhiri na sio funga ya Ramadhani, kama Sheikh Al-Albani yeye amekwenda katika msimamo huo. Ala kulli hali kwamba huyu njia zote mbili zitakazopitwa, ima wale warithi wake watatoa nusu pishi katika kila deni moja katika ile madeni kwa idadi ya zile funga kama 30, na maana nusu pishi mara 30 watapewa maskini, na nusu pishi mara 30 watapewa maskini. Na ikiwa kwamba atapita katika fatawa za baadhi ya wanachuoni waliosema kwamba wafungiwe, ina maana kwamba lile deni itafanini, watawamfungia wale warithi wake, watamfungia wale warithi wake ikiwa kwamba ni funga ya Ramadhani. Lakini ikiwa funga nadhiri, kwa msimamo wa Sheikh Al-Albani kwamba huyu hatofanini, hatofungiwa kama afunga mfano funga anaodaiwa funga za Ramadhani, isipokuwa kwamba patatolewa fidia kwake yeye, nayo ni nusu pishi atapewa kila maskini, yani kwamba hizo nusu pishi. Hiyo ndo kauli ambayo ilikuwa aqrabu alaqwal, kwa maana watu wake watatoa kumtolea nini? Kumtolea nusu pishi, kuzisambaza kwa watu ambao walikuwa maskini, na hapo inakuwa wamesha kulipiwa lile deni ambalo wao walikuwa wako nalo hao watu wawili ambao walikuwa wamefariki, na hali ya kuwa ikawa juu yao kwamba kuna deni la funga. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.
Na hapa ndiyo mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie matendo yetu na tuwafikishe kuyafanya kila matendo ya kheri, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Usikose kufuatilia kipindi kijacho. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.